Duniani popote ina watumishi wake na ina malengo yake ambayo inataka iyafikie, na imeweka vitengo na ikaweka la viongozi. Lengo la viongozi wake ni kushirikiana, kila mmoja kwenye kitengo chake, malengo ya serikali yatimie. Lengo la serikali ni hilo. Kuna malengo kwenye afya yako, kwenye shule wanataka watoto wote waliofaulu lazima waende shule na wafanye vizuri, waende huko high school na kuendelea. Kwenye hospitali kama kuna mgonjwa apate matibabu tena kwa wakati. Ndio lengo la serikali. Tushirikiane, hata kama itakaa miezi 6 tushirikiane, hata kama ni mwaka mmoja tushirikiane. Na mimi kazi yangu si kuwa frustrate ninyi wala kumfrustrate municipal director. Siwezi kufanya. Kukosana na mkurugenzi, kwa nini? Kukosana na mkuu wa shule, kwa nini? Kukosana na DMO, why? Kwa sababu sikuletwa kwa kazi hiyo. Nimeletwa hapa kuwarahisishia wananchi wa manispaa hii mambo yawe mepesi. Nia yangu nataka tushirikiane, hebu tuikwamue hii manispaa vile ilivyokuwa mwaka jana, na faida zake ni kubwa. Ikiwa na mafanikio hii manispaa kuanzia mwaka kesho, kwa mfano kwenye makusanyo, inawezekana. Yanawezekana kama viongozi wana nia hiyo, kama viongozi wakiwa wababaishaji, kama viongozi wakiwa wajanja wajanja, wakiwa wapigaji. Maana hasa ya kuitumikia serikali katika ngazi yenu mlio nayo ninyi ni kuitumikia serikali yenu ikiwa ni watu wenye furaha. Na ili muwe na furaha lazima kuwe na coordination, kuwe na leadership inayowaunganisheni. Na kazini ndio mahali muhimu zaidi kuliko mahali pote mnapotumia muda mwingi. Pakiwa na mazingira mabaya mahali pa kazi, hautafanya kazi vizuri. Lazima tuwajibike. Kazi yangu kubwa mimi kusimamia. Siwezi kusimamia mmoja mmoja, naweza kusimamia kwa ujumla wake. Lazima tuwajibike ili tufikishe yale malengo tunayo ya kusudia. Sisi ndio tuko hapa kwenye macho ya mkoa. Vichaka vingi sana, pana vichaka vingi, hata ninyi mnaona pana vichaka kweli. Na kuwa na mji ambao una vichaka vichaka haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, ili itabidi tuli kiongozi sio lazima kila jambo useme kwa ukali. Kiongozi ukisema hili tufanye hivi, matarajio ni kwamba walio wengi watakubaliana nalo, kwa sababu unawaambia jambo lililo positive. Kwa hiyo habari ya mji kufanya ukapendeza, hili hatuwezi kuimport watu wakuja kutusaidia, ni sisi wenyewe. Hali ya watoto kwenda sekondari hapa mjini si nzuri sana, kwamba serikali imeweka utaratibu kwamba watoto wanaofaulu shule hawana budi kwenda. Na mimi nimekuja hapa, moja ya mambo ambayo natakiwa kuyasimamia ni pamoja na hayo. Mambo ya maji yananihusu, mambo ya watoto yananihusu, na wakuu wa shule ni lazima tuondokane na hilo. Kwa hiyo lazima tuwabane na wabana watoto na wabana na wazazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru. Maelekezo yako yamekuwa ya moja kwa moja kwetu. Tukuahidi sisi tutasimama na wewe kuhakikisha yale ambayo yameahidiwa kwa wananchi ni ilani ya chama chetu yanatekelezwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwenu, kila mmoja ajipange katika eneo lake la kazi. Ni kweli kwa sasa tunahitaji kukimbia zaidi, lakini lazima tuongeze spidi ya uwajibikaji.